Tuko hapa kwenye maonyesho ya TCU ya mwaka huu pamoja na projekti za wanafunzi wetu ambazo nyingi zimelenga kuelekea uchumi wa viwanda. Chuo Kikuu cha Dodoma kina ushirikiano na taasisi mbalimbali za ndani na nje, na pia tunaendesha kwa hiyo tafiti na taaluma kwa ushirikiano. Hasa kwenye tafiti, kwa mfano, kuna tafiti ambazo zinalenga jamii. Mwaka huu tulizindua mradi wa maji vijijini, ambapo chuo ambacho tunashirikiana nacho ambacho ni Ohio State University kimeungana na non-governmental organizations, yani mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kimataifa na ya ndani katika kuunda alliance ambayo tunaita Water Development Alliance, WADA, na tuna lengo na tumeshaanza kutekeleza kutengeneza visima ambavyo vinatumia solar energy, lakini kwenye hivyo visima katika vijiji vya mikoa ya kati na kaskazini, yaani Dodoma, Singida, Shinyanga, Kilimanjaro, Arusha na Shinyanga nimesema, ambapo unakuta kwenye hivyo visima tumeingiza kitu kinaitwa business model, kwamba visima zamani, visima vingi ambavyo vinachimbwa vijijini tunajikuta vimeharibika na vinakuwa havina mwendelezo. Kwa hiyo hii business model itatusaidia na inalenga pia kina mama kuweza kusustain vile visima na pia kuwe na watu ambao wanavitengeneza kwa kutumia income generation ambazo zinatokana pia na yale maji. Kwa hiyo huo ni mradi ambao unahusisha tafiti, lakini unahusisha pia huduma. Maana tulianza kufanya utafiti wa kuangalia kwa ujumla across the country, ni sababu gani zilikuwa zinafanya hivi visima vingi unakuta vimejengwa lakini havifanyi kazi baada ya muda kadhaa. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo tukafanya na location wanaita GPS, kwa kutumia walimu wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma tukapata data na kazi tumeshaianza. Huduma nyingine ya kijamii ni kwamba unajua pia tuna College of Education ambayo iko very strong na tumejaribu kuanzisha elimu kwa adult education kwa wanakijiji ambao kinapakana na Dodoma, na tumeshafanya phase 1 na tunaendelea na phases zinazofuata, lakini madhumuni yetu ni kuwafikia wanavijiji wale ambao wametuzunguka sisi pale UDOM na tuweze ku make a difference. Lakini kwenye upande wa afya pia huwa tumevifikia vijiji vingi sana vya Dodoma, mpaka tumekwenda mpaka Kongwa, tumekwenda sasa hivi mpaka Kondoa na vijiji ambavyo ni vya karibu Singida, na tunafanya huduma za kijamii. Unakuta wanafunzi pamoja na utafiti, lakini wanatoa huduma.